Mtazamaji wa kipindi hiki cha Star Wetu, leo niko mkoani Mtwara na leo nimemtafuta mjasiriamali ambaye amewekeza nguvu zake kwenye kilimo cha zao la muhogo, na yeye amekuwa star kupitia zao hili la muhogo, na ndio maana nilivyofika na kusema namuulizia mjasiriamali ambaye amewekeza kwenye kilimo, basi moja kwa moja nilitajiwa Bi Rukia Liumba ambaye leo nakwenda kuzungumza naye. Kwa nini pengine amepata jina kupitia zao hili la muhogo ambalo halina nafasi kubwa sana kwa huku kusini, kwa sababu zao kuu la biashara kwa huku kusini kila mmoja anafahamu ya kwamba ni korosho. Sasa twende kufanya mazungumzo na Bi Rukia. Kwa nini uliingia kwenye kilimo hiki cha muhogo? Na tunajua kusini ni maarufu kwa kilimo cha korosho. Wewe ilikuwaje ukaingia kwenye kilimo hiki cha muhogo?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi niliingia kwenye kilimo cha muhogo baada ya kuona kwamba kuna fursa nyingine ya kuweza kukua na kupata manufaa kupitia zao la muhogo. Kwa sababu mimi asili yake nilianza kupata mafunzo ambayo yaliendeshwa na TFNC kwa mradi wa Cover ambao yaliendeshwa kule SIDO. Yale mafunzo yalikuwa ya kutengeneza bites zinazotokana na muhogo. Lakini nilipojaribu kuulizia unga unatoka wapi, wakasema unga unatoka Dar es Salaam. Nikasema hapana. Kama Dar es Salaam unatoka unga ambako hawalimi, mimi naamini kwamba tulioko huku Mtwara tunaweza kupata fursa ya kupata kuuza muhogo wetu, lakini pia tukapata unga bora ambao unaweza kusababisha watu wengi wakatumia muhogo kupitia wakatumia bidhaa nyingi kwa kupitia unga bora wa muhogo. Kwa hiyo ndipo mimi sasa nikapata hamu ya kuongea na meneja aliyokuwepo pale wa SIDO ili kumweleza shida yangu kwamba mimi nahitaji kuzalisha unga huu, kwa sababu nilishazoea kwamba kuna unga ambao tumeuzoea wa makopa, ambao makopa utayarishaji wake ni tofauti na ambavyo tunatayarisha unga huu. Kwa hiyo hata mtu anaposikia kwamba anasema unga wa muhogo, tunautofautisha unga wa muhogo na unga bora, ndio maana tunasema unga bora wa muhogo. Ehe, kwa hiyo sasa mimi kwa sababu pia nilidhani kwamba wakati huo kwamba unga ule ni wa makopa ambao tunatumia sisi kula ugali kila siku. Lakini kumbe sivyo hivyo, namna yake ni muhogo ule ule, lakini namna yake ya matayarisho ndio ambayo yanaweza kututenganisha baina ya unga wa muhogo ambao unga bora wa muhogo na unga wa muhogo. Ndio.
Sasa pengine turudi nyuma kidogo, Bi Rukia, kabla ya wewe kuingia kwenye zao hili la muhogo na kuona fursa hii kwamba ipo, ulikuwa unajishughulisha na nini?
Na nilikuwa mwalimu, lakini baadaye nilipata fursa ya kuhamia Mtwara, na kwa sababu nilikuwa nafundisha private school, kwa hiyo nikaamua kuacha nikaja Mtwara. Lakini pia wakati hata niko huko nyuma nilikuwa naishi Dar es Salaam. Kwa hiyo nilipokuja huku nikajiingiza kwenye ujasiriamali. Kwa hiyo nikawa nazalisha labda sabuni. Yaani kila kitu mtu anazalisha leo sabuni, nikawa nazalisha sabuni, mara nikisikia mtu anazalisha sijui nini batiki nazalisha. Lakini nilipopata fursa ya kusema kwamba zao nani muhogo unaweza, kwa hiyo nikaamua kuachana na vitu vingine vyote, nikasema siwezi kutekeleza mambo mengi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mimi nijikite kwenye muhogo kiasi kwamba mtu yoyote atakayesema kwamba muhogo basi awe mtu wa kwanza kumfikiria ni Rukia. Kwa hiyo na ndio maana niliongea na yule meneja nikamwambia kwamba mimi nahitaji kuingia kwenye uzalishaji wa unga bora wa muhogo. Na akaniahidi kwamba na mimi nilikuwa sina kitu chochote, yani nilikuwa sijui chochote kinachohusu namna ya kutayarisha unga bora wa muhogo. Kwa hiyo nikaletwa pale SIDO, nikawa nimeanzia pale SIDO. Yaani kwa maana kwamba nilikuwa nanunua muhogo kwenye matenga, napeleka pale SIDO, nafanya process, na baada ya hapo na kwa sababu nilikuwa hata wateja siwajui wanaonunua, kwa wale watu wa SIDO kwa sababu walikuwa wanawajua wanaonunua, kwa hiyo akawa wanaunganisha na mimi. Kwa hiyo ukitaka unga muone fulani, ukitaka unga muone fulani. Kwa hiyo ikawa tayari pale mimi nimeshapata channel ya kuweza kuuza ule unga bora wa muhogo. Na nikapata kujifunza sasa, kwa sababu pale palikuwa na mashine, palikuwa na kila kitu cha kuweza kufanya. Kwa hiyo nikaanzia pale hatua ya kwanza, ya pili, mpaka nilipopata fursa tena nyingine wa watu wa mradi wa Cover walipokuja wakakutana na mimi, kwa sababu Cover wako ni wadau wa SIDO. Kwa hiyo walipokuja wakakutana na SIDO wenyewe, lakini pia wakanikuta mimi niko pale nafanya zile shughuli zangu. Kwa hiyo nao wakatoa msaada kwamba Sisi tuko tayari kukusaidia kwa kukupa mashine. Sasa wewe fanya mchakato wa kupata jengo. Kama unaweza kupata jengo, basi sisi tutakusaidia ili tuweze utoke hapa, hatua hii ya hapa, ili uende sehemu ambayo itakuwa ni sehemu ya kwako na utaweza kukua. Kwa kweli na mimi nikafanya hivyo na hatimaye tuko hapa.
Pengine Bi Rukia, mara baada ya kuingia kwa mara ya kwanza kwenye zao hili la muhogo, bila shaka ulianza kwa kununua kidogo kidogo kutoka kwa wakulima, na pengine kipindi kile umeanza kuwa unakusanya mzigo kidogo, unazalisha ili kuweza kupata unga bora wa muhogo. Ulipata vikwazo vyovyote ambavyo pengine vimepelekea, maana tumeambiwa hivi sasa unamiliki pia mashamba ya muhogo?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kwa sababu nilipata vikwazo kwa sababu wakulima wengine ambao sio wasindikaji wana muda wao wa kuvuna muhogo. Wakati mimi hapa kiwandani natamani nizalishe muhogo wakati wote. Kwa hiyo nikaona kwamba nikapata fursa nyingine ya kuzalisha mbegu bora za muhogo. Yaani kwa maana kwamba kituo cha utafiti Naliendele wanapofanya utafiti na kuamua kwamba hii mbegu iende kwa wakulima, kwa hiyo nami nikaenda. Kwa hatua ya kwanza nilienda kutafuta mbegu ya kwangu mwenyewe kupanda. Kwa hiyo wakaniambia kwamba unaweza kuzalisha mbegu, nikasema ndio. Kwa hiyo pia kuna mradi wa kama mradi mwingine wanaoita MEDA ambao wanasimamia kuzalisha mbegu. Kwa hiyo nami nikapata fursa ya kuwa nao. Nikapata mafunzo ya kuzalisha mbegu kwa kutumia utaalamu, lakini pia kwa kufuata zile taratibu za kitaalamu za kuzalisha mbegu. Kwa hiyo nikajikuta tayari na uwezo wa kuzalisha mbegu, lakini pia na uwezo wa kuzalisha muhogo kwa ajili ya kiwandani. Kwa hiyo nikawa na vitu viwili vinafanyika hapo. Nikizalisha mbegu, lakini nikishatoa ile mbegu, mazao ya chini pia nayapeleka kiwandani. Kwa hiyo nikawa na namna mbili ya kuweza kusindika. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo ilinifanya niweze kuwa na uwezo wa kutanua mashamba, kuwa na shamba langu mwenyewe pamoja na watu wengine, na pia nikachukua hatua nyingine kwamba nawashawishi sasa watu, njoo mnunue mbegu kwangu. Halafu mkishapanda huo muhogo, basi mtakuja mtaniuzia mimi. Kwa hiyo itakuwa tayari wale wameshapata soko la kuuzia muhogo wao. Kwa sababu watu wengi hawalimi muhogo, sio kwa maana kwamba hawautaki. Muhogo kwa kawaida ukiulima unapata mwingi. Na kwa chakula peke yake cha muhogo unakuwa ni mwingi. Kwa hiyo mtu hahitaji mwingi sana wa kupanda. Kwa hiyo unapoingia kwenye sasa kuwa ni zao la biashara, hiyo sasa inamfanyia mtu aweze kupata mazingira mawili ya kupata. Either akipata kwenye korosho, akiongeza na kwenye muhogo, basi mtu anakuwa yuko juu katika mafanikio katika kilimo.
Hii hatua ya kufikia kwanza kwenye kumiliki kiwanda hiki kidogo ambacho tunakiona hapa, hii hatua uliifikiaje? Ni kwa pesa hii hii ya muhogo? Kwa sababu watu wanaamini kwamba pengine soko lake si kubwa kiasi kile ambacho unaweza ukatengeneza pesa na hata kuanzisha kiwanda.
Mimi pia ni miongoni mwa watu wanufaika na serikali, pamoja na sehemu nyingine kubwa, yani sehemu kubwa nimeweza mimi mwenyewe. Kwa mfano kujenga majengo, kuna nini, lakini pia serikali inakuja na msaada wake. Hapa tulipo mimi nimepewa msaada huo na serikali kuweza kunisaidia kuniinua hatua moja, kwa sababu hapo nyuma nilikuwa naanika najenga zile chanja za miti. Najenga chanja za miti, nalaza miti, halafu natengeneza hivi tray, nalaza juu ya miti. Kwa hiyo ina maana kwamba mvua ikinyesha mimi nakimbia nazo. Kwa hiyo ina maana mvua ikija ghafla naweza nikaloa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini hata hivyo nikapata msaada na serikali ikaweza kunisaidia eneo hili ambalo sasa hivi hapa tulipo na nafanya kazi, lakini pia jitihada zangu ndizo zilizofikia kufanya haya. Na naweza kusema kwamba nashukuru sana sana serikali kwa sababu inaweza, kwa mfano sasa hivi tunasema hii kauli mbiu ya Tanzania viwanda, mimi naiona. Hata hivi karibuni alivyokuja mkuu wa mkoa ameweza, kwa sababu hapa kijijini kwa kweli sehemu yangu hakuna umeme, lakini mkuu wa mkoa ametoa maagizo kwamba TANESCO hakikisha hapa kiwandani unafika umeme. Nami nafuatilia kuona kwamba nazalisha umeme, kwa sababu sasa hivi kiwango ninachozalisha ni kidogo kulingana na ile kwamba natumia petroli au diesel. Na
Embu tuambie kwanza hapo Rukia, kiwango gani ambacho unazalisha kwa sasa?
kwa sasa hivi nazalisha tani 2 au tani 1.5 kwa siku. Kwa hiyo inategemea na changamoto ambayo imejitokeza. Na tani 2.5 huyo muhogo mbichi. Yaani nikishapata muhogo mbichi tani 2.5 ndio naweza kuchakata Na kuweza kuingiza kiwandani kwa ajili. Kwa hiyo naamini kwamba nikiwa na umeme naweza kuzidisha hata tani 4, tani 5, tani 6 kwa sababu mashine uwezo wake upo mzuri tu, lakini sasa kwa sababu ya kutumia hizi vitu ambavyo sio vya umeme, kwa hiyo ndio inasababisha kupunguza uzalishaji.
Sasa pengine Rukia, hebu tuambie picha ya soko la muhogo. Tunafahamu muhogo asili yake ni zao ambalo watu walikuwa wanachukulia kwamba linatumiwa na watu wa chini sana. Sasa wewe umewezaje kupata mafanikio na kuweza kuzalisha kiasi kikubwa hiki cha unga wa muhogo tena ulio bora na pengine unauuza, soko limekaaje?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli swala la soko ni swala ambalo ni changamoto kidogo kwa sababu linategemea ushawishi. Kwanza unga ule wa muhogo ambao ulikuwa umezoeleka una kasoro nyingi. Kwanza una mchanga kwa sababu yale maandalizi yake. Kwa hiyo wengi walikuwa wanakwepa kwa sababu hiyo mchanga, maandalizi yake sio mazuri, wanaanika tu chini. Lakini huu tunausaga ukiwa mbichi. Unamenywa, unaoshwa, unasagwa, unakamuliwa kuondoa zile sumu za muhogo, alafu tunaanika sehemu ambayo ni salama kama hivi hapa. Kwa hiyo hamna kuingia mchanga, hakuna mahusiano ya mchanga, lakini pia ni mweupe, lakini pia umeondolewa kiasi fulani cha sumu ya muhogo, kwa sababu kwa asili muhogo una sumu. Kwa hiyo ile sumu ya muhogo imeshaondoka. Kwa hiyo muhogo huu ni salama. Nasema ni salama kwa sababu mimi shughuli zangu nashughulika na wataalamu kama nilivyosema wa chakula na lishe, wataalamu wa TFDA, wataalamu wa Naliendele na SIDO na kila kitu. Kwa hiyo kila kitu ninachokifanya hapa ni kitu ambacho nimepata utaalamu kutoka kwa, yani kishapewa mafunzo basi nakuja naweka kwenye utekelezaji. Kwa hiyo unga huu ni bora sana.
Pengine soko lako sasa, hebu tuambie, unategemea ni soko la ndani ya Mtwara au unategemea soko la nje ya nchi? Tuweke sawa hapo Rukia.
Nikiangalia kwenye TV, nikiangalia vile Bakhresa anavyozalisha unga wake, natamani hata mimi nifikie vile ambavyo anavyozalisha yeye. Kwa hiyo niko nyuma yake nakimbilia kuona kwamba nafanya vizuri. Kwa hiyo nataka najipanga kwamba nazalisha, nauza soko langu hapa Mtwara, lakini niuze nje ya Mtwara, lakini pia nje ya nchi. Mimi kubwa zaidi ninachowasihi ni kwamba watu watumie unga bora wa muhogo, kwa sababu unga huu ni mzuri, umeandaliwa vizuri na unaleta afya mzuri. Yaani kwa wale watu labda wenye mapresha, sukari na nini, huo ni wako salama zaidi kwa sababu nauelewa namna yake ya uandaaji na matumizi yake. Kwa hiyo watu wenye maduka, supermarket, mahoteli makubwa, usikubali katika hoteli yako kukawa hakuna ugali wa muhogo. Na kwa sababu sisi tunatengeneza katika namna mbili, kuna unga wa muhogo ambao umechanganywa, ambao uko pure, hauna mchanganyiko chochote, lakini kuna unga wa muhogo ambao umechanganywa na mahindi, lakini pia kuna unga wa muhogo ambao umechanganywa na mtama. Kwa hiyo mtu ana uchaguzi wa kutafuta namna yoyote ya na kwa sababu mimi niko kwenye mnyororo wa thamani wa zao la muhogo, yani sasa hivi niko mbioni kutengeneza kisamvu, talisha kisamvu, lakini pia kutoa uji, unga wa uji, yani walishi unaotokana na unga wa muhogo.
Huyu ndiye star ambaye nimemtafuta hapa mkoani Mtwara na jina kalipata kupitia zao la muhogo ambalo yeye kawekeza. Sasa pengine kule shambani tulitembelea, tumeweza kuona kile ambacho nakifanya kule shambani Rukia. Tuangalie hapo, tuanzie shambani, changamoto na zile changamoto zingine ambazo unakutana nazo kwenye kuzalisha unga huu bora wa muhogo.
Asante ndugu mtangazaji. Changamoto kwa kweli katika hizi shughuli zangu ni nyingi, na kila zinavyozidi kwenda zinatatuka moja hadi nyingine, kwa sababu ni mazingira tu, ni mchakato, ni mwendelezo wa maisha. Changamoto iliyoko shambani ni kwamba kule mimi na eneo kubwa sana la shamba, lakini nashindwa kulilima lile shamba lote kwa sababu ya mtaji kidogo, lakini pia kwa kutumia jembe la mkono, kwa sababu unaweza ukasema leo nataka vibarua twende tukalime shamba, lakini mtu atakuja kwa siku ambazo anataka yeye, atakuja pia atalima kwa kiwango anachokitaka yeye. Kwa hiyo unaweza ukajikuta msimu unakatika, wewe hujafikia malengo yako ya kufikia yale. Kwa mfano ulipanga labda nilime hekari labda 20, lakini huwezi kufikia hekari 20 kwa sababu wanaolima sio yani wanaolima wanakuja kwa wakati, yani mtu akiwa na shida yake ndo anaweza kuna nini. Kwa hiyo kwa changamoto kama ile ningeweza kupata labda kama trekta, kwa Sababu zipo trekta, lakini pia nikaweza kupata planter, ningeweza kulima shamba kubwa. Kwa sababu nashukuru kwamba nina shamba kubwa na eneo kubwa la kuweza kulima shamba kubwa. Kwa hiyo ningeweza kulima kwa ukubwa ule kulingana na hali ilivyo. Lakini sasa hivi unaweza pia, nadhani mtangazaji umeona kuna sehemu fulani kama iko wazi vile. Ile sehemu ni kwamba ilinifikia msimu wa kupanda bado muhogo, shamba la kupanda muhogo bado ukawa yani msimu umefika, umeisha, muda wa kupanda muhogo. Kwa hiyo pale ibidi pakae bila kupanda muhogo, lakini wakati huo nimeshawekeza nguvu zangu za kulima, kutibua na kila kitu. Kwa hiyo hizo ndizo ambazo zinaniwezesha kunirudisha nyuma katika maendeleo yale ambayo ningeweza kufanya vizuri kama ningekuwa na trekta. Naamini kwamba ningelima kwa wakati, ningepanda kwa wakati, na kwa sababu natumia mbegu bora zilizofanyiwa utafiti, kwa hiyo ningelima, ningepata mafanikio makubwa ambayo yangeniwezesha mimi kuweza kukua zaidi na zaidi, kwa sababu pamoja na mimi kwamba nalima kwenye shamba langu, lakini kuna watu wengine ambao wanalima hapa kijijini. Kwa hiyo wanakuja wanachukua mbegu kwangu, wanaenda wanapanda, lakini baadaye wananirudishia mimi hapa kiwandani kuja kuuza. Kwa hiyo mimi ni wasihi tu watu kwamba tuondokane na hiyo hali ya kusema kwamba muhogo ni zao la watu maskini. Hapana, yani hiyo dhana iondoke, tutumie muhogo kama zao, na haswa kwa Mtwara tulime muhogo kwa wingi, kwa sababu sisi tunategemea tuna zao moja tu la korosho. Na kwa zao moja la korosho, ina maana korosho ikianguka kama ilivyo mwaka huu tayari tunakuwa tumeanguka kabisa. Lakini kama tukiwekeza katika kilimo cha korosho, lakini tukawekeza pia katika kilimo cha muhogo, kwa hiyo tunakuwa na zao mbadala. Na uzuri kwamba zao hili linastahimili ukame, kwa hiyo na sisi huku kwetu ni kukame. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba tukalima muhogo tukapata mafanikio. Na kubwa kabisa mimi watu tutumie unga bora wa muhogo katika mazingira yetu. Kwa mfano, mtu unaweza kabisa kwenye kila kitu chako kaweka unga bora wa muhogo.
Haiwezekani. Mfano
Mfano, ndugu mtangazaji, unga bora wa muhogo unaweza kutengeneza chapati, unga bora wa muhogo unaweza kutengeneza keki, unaweza kutengeneza biskuti, unaweza kutengeneza maandazi, unaweza kutengeneza donut, unaweza kutengeneza wanasema sijui jicho la ngamia, yani vitu vingi unaweza kugeuza geuza ukautengeneza. Yani ikawa ni kama mbadala wa zao lingine ambalo linashughulika na kutengeneza hivi vitu vitu kama hivi bites kama hizi. Kwa hiyo na hata matumizi ya ugali, unga huu uzuri wake, hata wewe mtangazaji nikikupa hapa leo ukienda kula utasema kesho utanipigia simu. Sasa kwa sasa hivi bado level ile ya watu watumiaji wa unga mpaka kisha tumia ndio wasema anaanza kunitafuta sasa. Mama, nilikula unga wako mzuri sana. Na kuomba napatikana wapi? Niko Mtwara. Kwa hiyo nawaomba sana nyinyi watangazaji muendelee kutusaidia kutangaza unga bora wa muhogo.
Rukia, kila mmoja huwa ana ndoto. Sasa wewe tayari una jina kupitia zao hili la muhogo, lakini yawezekana umemtaja Bakhresa hapa, yawezekana una ndoto zaidi ya hapa. Ndoto yako ni nini, tukijaribu kupiga picha kwa miaka miwili mitatu ijayo?
Wallahi mimi nataraji miaka mitatu minne ijayo niwe sio hivi nini. Yaani nina ndoto za kuonekana kwamba kila duka utakalokuwa umeingia basi ukute bidhaa ya Rooms kutoka hapa Mtendachi. Lakini pia nataka niuze mpaka nje kimataifa. Yaani nataka niwe mjasiriamali mkubwa ambaye ndoto zangu, yani nikikueleza humu zilimomo kichwani, ni kubwa zaidi ya mimi mwenyewe nilivyo. Kwa hiyo nina ndoto za kufika mbali, naamini kwamba nitafika. Lakini pia naamini kwamba nitafika kwa sababu naona nilikotoka, nilipo na nakoelekea.
Rukia, ni kushukuru sana kwa kuweza kunipa time yako ya kutosha. Naam, mtazamaji wa kipindi hiki cha Star Wetu, tumefika mwisho wa mazungumzo na Bi Rukia Liumba ambaye nimemtembelea, yeye yuko hapa mkoani Mtwara, na leo mazungumzo tumeweza kuyafanya katika eneo lake hili analofanyia shughuli hizi za kuzalisha zao hili au bidhaa ambazo zinatokana na muhogo. Hiki ni chumba ambacho huwa kinatumika kwa ajili ya kuweza kukaushia zao hili la muhogo. Mimi naitwa Dr. Tony, ni kusihi tu ya kwamba fuatiliana nami kwa wiki ijayo katika kipindi kingine cha Star Wetu.